Usiku ule ulikuwa tofauti na mingine. Upepo ulivuma kama jambo lililokuwa limelala limeamka. Milango ililia bila kuguswa, na mbwa wa kijiji walilia kwa sauti ya ajabu, kana kwamba waliona kitu ambacho macho ya binadamu yalishindwa kukiona. Mvuranga hakuwa amelala. Alikuwa ameketi nje ya nyumba yao, akitazama anga lililojaa mawingu mazito. Sauti ya ndani ya moyo wake ilimwambia, leo kuna jambo litavunjika, jambo linaloweza kubadilisha njia za vijana wengi. Wakati huo huo, upande wa pili wa kijiji, Shadia alikuwa amelala kitandani, lakini usingizi hakumuingia. Mwili wake ulikuwa mzito kama mtu aliyebeba mawe. Kichwa chake kilikuwa kizito kuliko kawaida. Alipojaribu kusimama, miguu ilimkataa. Kisha akasikia mlango ukifunguliwa taratibu. Kivuli cha Bashiru. Shadia alipogeuka, alimuona Bashiru akisimama kwenye kivuli, macho yake yakiwa mekundu kama mtu aliyelia damu. Sura yake ilikuwa nzuri, ila kupita kiasi. Uzuri ule ule uliowahi kumdanganya siku ya kwanza. Lakini leo uwezo wa macho yake haukuwa mzuri, ulikuwa hatari. "Umeanza safari yako," Bashiru alisema kwa sauti ya chini. "Lakini safari ya utajiri wa haraka isipoongozwa huishia kwenye giza." Shadia kwa sauti dhaifu aliuliza, "Kwa nini nahisi kama nafsi yangu inanipungua?" Bashiru akatabasamu, tabasamu la mtu anayeshinda vita ambayo mwingine hajui kama ipo. "Mimi natoa pesa, lakini ninachukua kitu kingine kutoka kwa mtu yeyote ninayempa." "Unachukua nini?" Shadia aliuliza, huku uso wake ukianza kufifia rangi. "Bahati," Bashiru akamjibu. Na kabla Shadia aelewe maana yake, macho yake yalilegea, ulimi ukawa mzito na giza likamvaa. Asubuhi ya gumzo nzito. Asubuhi yake kijiji kizima kilifurika maneno. Shadia hakuamka vizuri. Milango ya watu ilifunguka yenyewe usiku. Jogoo wa jirani wa Mvuranga aliacha kulia kabisa. Watoto walipita wakisema walimwona kijana mgeni akitembea juu ya kivuli bila kugusa ardhi. Amina alikimbia kwa Mvuranga moja kwa moja. "Nimeenda kwa Shadia, amebadilika. Uso wake haupo sawa, anaongea maneno yasiyoeleweka. Nisaidie Mvuranga, naogopa." Mvuranga alimshika mkono kwa utulivu. "Amina, hatuwezi kumwacha rafiki yako. Kuna kitu kibaya kimeingia kijijini na wala sio cha kawaida." Mvuranga aliamua kwenda kumwona Mzee Kibanda, mzee anayejulikana kwa tiba za mitishamba na kuweza kuona mbali kuliko wengine. Walipomfikia, mzee alifungua macho yake yaliyokuwa na mawingu ya uzee na kusema kabla hawajafungua mdomo, "Tatizo lenu si ugonjwa, ni roho ya tamaa." Amina aliinuka kwa hofu. "Mzee, unajua kitu?" Mzee Kibanda akawatazama kwa makini. "Kijiji hiki kinaingia kwenye kipindi cha giza. Kuna kijana anaroza ndoto za vijana kama pumzi. Anachukua ndoto zao na kuwaacha kama viumbe waliopoteza mwelekeo." Mvuranga akasogea mbele. "Ni nani huyo?" Mzee akavuta pumzi ndefu. "Jina lake limewahi kusikika zamani na sasa amerudi. Anaitwa Bashiru." Amina alitetemeka. Mvuranga akashika bega lake kumtuliza. "Mzee, tunawezaje kumsaidia Shadia?" Mzee akawajibu kwa sauti nzito iliyojaa huzuni. "Hajapotea kabisa, lakini yupo katikati ya njia mbili, njia ya kuokoka na njia ya kupotea kabisa." Wakati huo huo, Shadia anaanza kuona ndani ya giza. Shadia aliamka kwenye chumba kisichoeleweka, si chumbani kwake, si msituni, mahali pa aina nyingine. Kulikuwa na mwanga hafifu wa bluu. Sauti ya Bashiru ilisikika kama kutoka mbali. "Hapa ndipo watu wenye tamaa huletwa kuona bei ya wanachotafuta." Ghafla mbele yake kulionekana picha. Watu waliopotea kwa tamaa, wanawake waliodharauliwa kwa kutafuta pesa za haraka, Vijana waliopoteza ndoto zao kwa kutegemea ushawishi wa marafiki, wanaume waliouza utu wao kwa tamaa ya cheo. Shadia alianza kulia. Nisitaka kuumia, nilitaka tu maisha mazuri, nilitaka kutoka kwenye umasikini. Bashiru akaonekana. Umasikini hauondoki kwa njia za mikato. Ndoto huwa ntamu, lakini njia yake lazima iheshimiwe. Lakini sauti nyingine ilisikika kutoka mbali, sauti ya mtu anayemtafuta kwa nguvu. Mvuranga anakaribia hatari. Amina na Mvuranga walifika nyumbani kwa Shadia, wakamwona amelala kitandani, lakini macho yake yalikuwa wazi kama mtu aliyekimbia ndoto mbaya. Mvuranga alimshika mkono. Shadia, sikiliza sauti yangu. Hili giza halitakumeza kama utasema ukweli. Unachotafuta si hatari kuliko unavyodhani. Lakini mara Mvuranga aliposema maneno hayo, upepo ulipiga diranja kwa nguvu, parizia likapeperuka, chumba kikawa na baridi ya ajabu. Macho ya Shadia yakageuka kuwa meusi ghafla. Amina akalia kwa hofu, Mvuranga, kuna kitu kinamtawala. Mvuranga hakurudi nyuma, alisimama akamwangalia Shadia kwa usafi wa moyo. Shadia, mtu wa tamaa hajawahi kushinda vita ya maisha. Rudi kwetu, sisi mrafiki zako. Kwa mara ya kwanza, macho ya Shadia yakatoa chozi moja. Giza likatetemeka. Lakini kabla wapote nafuu, mlango ulifunguliwa kwa nguvu na Bashiru akaingia.